Bana, niko na Leonardo. Bana, Leonardo ni moja kati ya watu ambao pia wana hela nyingi sana, lakini pia amegoma kunenepa. Akasema haiwezekani.
Kitambi kinakuja, kitambi.
Kitambi kinakuja eh?
Kifua ndo kimegoma, kitambi kinakuja.
Kwa nini kitambi kija afu kifua kigome?
Kifua tangu nazaliwa kimegoma hapa hapa.
Lakini gym si unapiga piga mara moja moja?
Pana mimi ni push up, kukimbia na stretching. Fanya fanya hivi nini vitu kama hivyo.
Kwa nini unahisi kitambi kinakuja?
Kuridhika na kidogo.
Unapiga piga eh?
Ya kidogo ya.
Bia nini?
Ya bia sana. Ya. Bia sio vingine, mahali makali makali sipigagi.
We ni mlevi au mnywaji?
Mnywaji sana. Mimi tatu hivi kwa siku, alafu sio kila siku. Kwa wiki siku mbili tatu. Yeah.
Na unazinguaga sometimes ukilewa?
Hapana. Kwanza mimi napenda kulewa nyumbani, yani kunywa nyumbani, sio kulewa nyumbani, kunywa nyumbani. Sio mtu wa kwenda club nini. Yeah.
Nilisikia mtu mmoja akisema kwamba Leonardo amepata hela ndio maana sasa hivi ameanza kunywa pombe. Kabla hapo na ulikuwa hunywi.
Hapana, mimi nimeanza kunywa pombe 2018 baada ya kuumizwa kimapenzi kwa mara ya kwanza. 18 hiyo.
2018.
Na 8. Yeah.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa mkoa gani?
Nilikuwa chuo bado da hapa hapa. Yeah.
Uliumizwa na shemeji yetu wa chuo huyo.
Yeah.
Ilikuwaje?
Bwana aliamka tu asubuhi akasema tuachane leo, ikanichanganya sana akili. Nikateseka teseka. Brother yangu alikuwa tayari ameshaanza. Akaniambia mjaribu hii. Nilivyoanza akasema hii unyama hii. Ndo hadi leo nagusa gusa.
Da. Yaani hiyo, yani blaza yako alikunania au ni baada ya wewe kuumizwa sasa? Mbona sikuelewi sasa Leonardo.
Kwanza mzee alikuwa anapiga, mzee wangu, marehemu babangu. Kwa brother naye alikuwa anapiga. Nilivyoumizwa akasema hii ndo chance ya kwanza kusukumiza hii. Kwa hiyo nikaanza kupiga nikaipenda binafsi, kwa hiyo yeah.
Haikukuzingua?
Hapana, mimi ni mnywaji sio mlewaji.
Haujawahi kutana na marafiki zako kwa kushawishi kidogo?
Bangi. Kiuhalisia nishawahi kujaribu lakini siipendi yani.
Ilikuwaje siku baada ya kuvuta?
Sasa sijui haiendani na mimi, shagusaga kama mara mbili hivi.
Ukajihisi unataka kuchanganyikiwa.
Yeah, kitambo huko. Last time nimejaribu ni 2021 mwezi wa 3 hivi. Kitambo sana.
Leonardo, ukiambiwa wewe ujiweke namba ngapi katika list ya makomedi na ambao wanafanya vizuri sasa hivi, unaweza ukajiweka namba ngapi?
Nadhani sio mimi tu, hata wengine watasema kwa sasa hivi na miaka mingi ijayo ni moja.
Namba moja.
Yeah.
Kwa nini unahisi kuwa wewe namba moja?
Kwa sababu ukiachana na hayo masuala ya kwamba kuna comedy kuna nini, lakini kwenye hard work, kwenye uchapakazi na kuchukulia hii comedy kama biashara serious, nadhani mimi nipo pale juu.
Kwa nini wewe unajihisi uko juu pale?
Kwa sababu ndo uhalisia, nipo juu okay, kwanza nadhani ndo mtu pekee comedian, sio pekee, labda kuna wengine, lakini comedian ambaye anaweza akachukua hili soko la comedy kupeleka mbele kirahisi sana. Pili, nimechukulia serious na kampuni yangu sasa hivi Golden Ink inaitwa, ambayo sifanyi kazi mimi kama na business nyingine. Nafanya business to business. Mimi siongei, kampuni ndio itaongea. Mbili, kwa hiyo nimeenda step ahead, sifanyi step ahead kwamba naichukulia hii kazi serious kama kampuni. Unavyosikia WCB label, na mimi nina label yangu.
Una lebo ya uchekeshaji.
Na tuna soon tunamzindua msanii mwingine comedian ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu, kwa sasa tumzindue rasmi kama member wa Golden Ink. Kwa hiyo tunapita mule mule. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's nice. Kutoka kwenye Cheka Tu mpaka leo tuna na sisi tuna lebo yetu.
Yeah.
Okay.
Step kubwa sana.
Vizuri. Umeamini kitu gani kwa huyo mchekeshaji ambaye pia, kwa sababu unajua wewe wachekeshaji wengi sana ambao pia wanakuja kwenye career yenu, watu wanakuamini sana. Mimi nakupa maua yako hayo. Umeamini kitu gani cha msingi ambacho pia ukasema bana, huyu dogo anafaa kabisa kufanya kazi na mimi?
Kwanza mimi ni mtu wa maneno maneno yani. Ya, komedi yangu ni ya maneno, naongea sana. Sasa yeye amekuja kitu tofauti, yeye ni mtu wa action sana. Afa ni editor mzuri sana wa videos za comedy na zingine. Kwa hiyo nimependa utofauti wake wa kwamba comedy yake inawasilishwa kwa action sana, sio maneno. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nimeangalia kabla ya kumchagua.
Ukipitia pitia kwenye Instagram, ukiposti zile content zako za comedy, ulishakutana na comment yoyote ambayo unasema bana, Leonardo mimi anchekeshi kabisa, simuelewi, afu sioni hata anachofanya?
Zipo ila ni chache. Hata leo yenyewe nimeposti moja, kuna mdada mmoja alikuwa anasema huyu anichekeshi. Kwanza simuelewi, hata akinipa bure sinakataa.
Na ukaenda kumzoom kule ukajua na followers wangapi?
Hata sikwenda hata huko. Kawaida. Yeye mimi nafahamu napendwa na wengi, lakini pia hiyo ni challenge kwamba sio wote wananikubali. Inabidi niongeze wigo mpana ifike stage kwamba hata nikataa nikatae tu kwa sababu zake, lakini akifikiria kwa kazi huyu jamaa anachekesha.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi kuna festivals zinaendelea mikoani na kwa asilimia kubwa tunaona wanabeba wasanii. Hamuoni kuna namna ama kuna haja yoyote sasa pia hata wachekeshaji wakawa wanapata zile nafasi kusafirishwa kwenda mikoani kwenda kufanya stand up comedy, labda before kabla msanii hajapanda, hata pia Leonardo pale apande kidogo aburudishe kwa namna yake
Comedy na okay, vibe ya comedy ni tofauti na vibe ya mziki.
muziki?
Ndio maana kuna festival za cheka tu, wanaandaa event, watu wanakuja kabisa, wanajua leo nataka kucheka. Sio mbaya comedian kwenda kwenye kuperform kwenye show za mziki, lakini mazingira yake hayajatengenezwa kimziki. Kwa atapata shida, lakini anaweza akaperform vizuri, lakini mazingira pia mara nyingi huwa hayaruhusu sana. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ikiandaliwa festival ya comedy yenyewe kama yenyewe inapendeza zaidi
Unajivunia kuwa comedian?
sana, kwa sababu mimi ilibidi niwe engineer, niwe site Katavi, lakini leo nipo Dar nachekesha na so far Mungu amebariki na afanya vizuri na hela nzuri.
Okay, sawa. Leonardo, tumeona wachekeshaji ambao pia walikuwepo kipindi hicho, watu kama wakina Senga, wakina Bambo. Najua umri unaenda kidogo, sawa eh? Na imani pia hata wewe mwenyewe at the end of the day, siku za usoni tutegemee pia hata Leonardo atakuja kuwa ni mtu mzima. Ikitokea sasa hivi ukasema bana, nafasi yangu kama inaona kama inashuka hivi, tukiachana mambo ambayo pia ulitakiwa uyafanye before ya uinjinia na nini, wewe una plan kufanya nini?
Kwenye hilo swala ambaye nam idolize sana ni Diamond. Ametoka mwaka 2009 10 hivi nadhani. Sasa hivi 2024, kwa hiyo miaka kama 15 14 hivi. Bado yupo na ataendelea kuwepo. Strategy gani ametumia? Amejua thamani yake, amejua target audience wake, amejua anafanyaje, amejua figisu gani azitumie. Kwa hiyo kwa nini na mimi nisipite humo humo?
Kwa hiyo na wewe unaweza kutuambia kwamba na wewe una dream ya kuwa tajiri namba moja?
Kabisa. Na inawezekana, inawezekana. Cha kwanza consistency. Nabakija juu pale. Inabidi ubadilike badilike. Soko linaenda hivyo, badilika na wewe nenda hivyo. Soko linaenda hivyo hivyo hivyo. Hiyo moja. Pili, jua audience wako, watu wanataka nini. Sio ufanye kitu ambacho wewe unataka. Watu wanataka nini? Kwa hiyo fanya hivyo. Kwa hiyo kwenye swala hilo nadhani kuna mengi ya kujifunza kwa Diamond na wasanii wengine ambao wapo kwenye game muda mrefu sana. Yeah.
Hii ina maana gani kwa maana kwamba Leonardo unajifananisha kwamba mimi kwa upande huu wa comedy mimi ni Diamond wa baadaye ambaye pia hata waje comedians wengi ambao pia watafanya vya kwao vya kufanya, mimi nitaendelea kustick kuwa namba moja kama ambavyo pia ilivyo Diamond sasa hivi kwenye muziki.
Nadhani nikiweka efforts kubwa zaidi na kusikiliza sana na kujifunza mengi, naweza nikawa Diamond wa comedy Tanzania, East Africa, Magharibi, Afrika nzima na dunia nzima.
Bwana bwana bwana, mbona unapania sana wewe?
Yeah. Sio kupania, ni plans. Inawezekana kwa sababu lugha ya Kiswahili inachekesha, Kiingereza nachekesha, ambayo ndio ya kimataifa, nachekesha kina Kevin Hart. What's next hapo sasa? Yeah.
Tunaona mastaa wengi sana ambao wako kwenye career zao tofauti tofauti. Kuna baadhi ya vitu wanajivunia. Labda let's say tumeona baadhi ya mastaa, mtu kama Diamond aliongea juzi kati kule wakati ameenda kufanya show ya Wasafi Festival. Alizungumza moja kati ya kitu ambacho anajivunia, aliwahi kuwa na dream ya kwamba ipo siku atakuja kumiliki Rolls Royce.
Yeah.
Wewe unajivunia nini kwenye comedy? Sasa hivi unamiliki nini yani?
Okay, kwenye material things kwa sasa hivi, kwa kwanza gari sina bado.
Unapanda bodaboda?
Sio bodaboda, mimi na request sana sana gari. Yeah.
Ah, okay.
Yeah, gari bado.
Kwani kupanda bodaboda ni dhambi?
Hapana, mimi napenda, okay. Na request ila napenda privacy.
Ah, okay.
Kwa napandaga gari sana.
Ah, hata daladala pia na yenyewe ni gari.
Dada sijapanda tangu mwaka 2023 mwezi wa 3 sijui. Yeah. Sio mbaya daladala, sio mkasema oh anaringa, hapana. Napendelea ujue kipato kikiruhusu unafanya, sio kwamba eti ndo unaringa, hapana. Lakini gari nitanunua, kuna mipango naiweka na kampuni nimefungua sasa hivi, nataka kampuni iwe stable. Kampuni kuwa stable maana yake Hata madili yasipokuja, kampuni ina hela ya mimi kufanya kazi. Kwa hiyo ndio lengo langu namba moja, kampuni iwe stable, mimi kufanya kazi. Kwa hiyo nitailisha kampuni sana.
Okay.
Kwa hiyo najilipa mshahara. Mimi hata ije milioni 100, mimi kwa mwezi nachukua kadogo tu, zile zienda kwenye kampuni. Ijengeke vizuri. Kwa hiyo lengo langu kubwa
Bye, hosti mwenzangu.
ndo naenda. I say, ubarikiwe sana.
Ndo naondoka hosti mwenzangu.
Njoo, njoo nikusalimie. Aha.
Hilo ndo lengo kubwa.
Okay.
Magari yatakuja, majumba yatakuja.
Leonardo,
Kazi kwanza.
Sema anaita bajaji.
thanks sana kwa ajili ya time yako bana.
Nashukuru sana.
Huyu bana anasema hivi, nilikuwa napiga naye, unasikia?
Wanataka unipe lift?
Unasikia? Huyu wakati nafanya naye interview hapa anasema bana yeye ni comedian ambaye pia ana ndoto za kama za Diamond. Ipo siku moja atakuja kuwa tajiri namba moja kwenye comedy.
Ni sawa kwa wa kiume, asiseme kwa wa kike.
Ah, umesikia?
Kwa wote, kwa wote.
Atajichanganya. Oya, aseme kwa wa kiume nitamuacha, sio kwa wa kike, kwa sababu mpaka wa kike hapa. Tusongee sana, nitie tu wa kike. Wa kunifananisha naye.
Sikia Leonardo, baadaye. Tutaonana baadaye.
Sawa, sawa, sawa.
Niongee.
Ila kwa wote nitampoteza.
Huyu ataenda kunitafuta kilingeni.
Naomba miaka 5 tu.
Woi, kumbe miaka 5. Miaka 5 ni sawa, kwa sababu mimi tayari ni bibi, ni rich auntie mwenye hela zangu na watoto wangu wengi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.